Hi everybody, once again, what a wonderful day. Bwana, welcome back my fans. So leo bwana, nimekuandalia kitu cha kipekee sana, kitu ambacho nadhani utakuwa unakikutana nacho mara kwa mara, lakini haujui kinamaanisha nini. Nafikiri kwa watu ambao wapenzi fans wakubwa sana wa hizi kampuni kubwa hususan ambazo zinajihusisha masuala ya kutengeneza fiction, I mean fiction za superheroes. Tukizungumzia hapa tunazungumzia MCU au DCU au DC wa zamani. Nafikiri wamekuwa wakiona baadhi ya superheroes, baadhi ya wale mastenge wetu naweza nikasema hivyo, wakiwa wana logo zao. I mean, ukiangalia labda katika suti zao kunakuwa na nembo au logo ambayo inamtambulisha karakta fulani. Huko labda tunazungumzia labda Batman anakuwa na nembo yake. Ukiona nembo ya Batman unajua kabisa hii ni nembo ya superhero fulani, nembo ya mtu kadhaa. Lakini kikubwa kwamba zile nembo logo zinakuwa na maana zake, ni kila logo inakuwa inabeba utukufu wake, kila logo inakuwa inabeba maana yake, lakini watu wengi wamekuwa hawafahamu sana hizi logo zinakuwa zina maana gani. So mimi leo nimekutafutia hizo logo, lakini pia nimeweza kukuchambulia na nimeweza kukuambia kwamba kila logo ina maana gani. So leo tutaanza kwa upande wa DC au DCU. So mashabiki wa DC bwana, kaeni hapo muweze kufahamu kuwa hizo logo za superheroes ambazo mnawashabikia zinakuwa na maana fulani. Uzuri ni kwamba zinakuwa na maana tu nzuri, hakuna logo ambayo inakuwa na maana ya ajabu au ina maana ya matusi. So stay there nikuletee hizi logo na maana zake. Na so moja kwa moja tuende kwa superheroes pendwa sana kwa upande wa DC ambao wanaitwa Superman. Tumeona Superman kwenye kifua chake, kwenye suti yake pale kwenye chest kuna alama kama ya diamond, lakini pia ndani yake kuna nembo ambayo ina alama ya S. So hii S sio S tu au sio herufi tu, ni herufi ambayo inawakilisha hope au matumaini katika dunia yao huko ya Krypton au katika familia ile ya The House of El. So namba ya S kwao ni hope au matumaini katika maisha yao. Lakini kama umeangalia Man of Steel, baada ya Superman au niseme Clark Kent kuingia katika lile vazi na baadhi ya watu kumuona baada ya pale alipojireview kwamba yeye ni nani, wakaanza ile S wakaibadilisha kuwa maybe S itumike kama Superman, right? Yeah, so duniani tulimpa S kama Superman, lakini kiuhalisia ile S inamaanisha kuwa ni hope au matumaini katika sayari yao. Lakini tuje pia kwa mwanasayansi mkubwa sana DC, napenda kumuita hivyo mwanasayansi kwa sababu ni mwanasayansi lakini pia ni tajiri kinoma, ambao anaitwa Batman. So Batman logo yake ni ya popo. Tumeona logo yake ni imekuwa mizunguko, lakini pia kuna popo katikati yake. So alama ya Bat inawakilisha hofu. Bruce Wayne alichagua popo kwa sababu alipokuwa mtoto alikuwa anaogopa sana alikuwa anaogopa sana popo na akaamua kuwageuza popo kuwa kama ishara ya kuwatishia majambazi. Lakini kwa Gotham City ni ishara ya uadilifu na hofu pia kwa watu wabaya. So ndio maana Batman akiwa anakuja sehemu yenye tukio, utaona kuna haya mataa yake anawasha, anapiga juu yale, kunakuwa na alama pale ya ile popo, watu wanajua kabisa yo hapa mchizi anakuja. So kinachofuata ni kifinyo tu, washikaji wanakimbia. So logo ya tatu bwana, ni logo ya Wonder Woman. Tunaona pale kuna W zile mbili ambazo zimekuwa kama zimeunganishwa kwa pamoja, zile muonekano kama zina mabawa fulani hivi. So ile logo inawakilisha kuwa hekima, nguvu na amani. Pia inahusishwa na urithi wake wa Amazons, wanawake mashujaa waliopigania haki na usawa. Tumeona watu ambao wameangalia Wonder Woman ya kwanza walipambana sana kupata haki na usawa ile dunia ya wanawake tupu. So logo ya Wonder Woman inakuwa inawakilisha hiyo maana ambayo nimeitaja hapo. Na so twende katika alama ya nne au superhero wa nne ambao ni superhero ambao mimi binafsi ni kati ya superhero ambao nawapenda kinoma, ambao anaitwa The Flash au Barry Allen, kwa karakta ambayo alicheza yeye Barry Allen. So tunaona katika suti ya The Flash pale kifuani kuna alama ile ya lightning bolt, kwa maana ya ile alama ya radi. So alama ya radi inamaanisha kuwa mwendo wa kasi, lakini pia na nguvu yenye spidi kinoma, lakini pia ina ishara ya matumaini na haraka ya kuokoa watu kabla ya janga kutokea. Tumeona The Flash spidi yake anapokuwa anakimbia kwa spidi na uwezo wake wa kuokoa watu kwa muda mchache kinoma. Lakini hapa kwenye mjadala huu nafikiri baadaye nataka nijue The Flash lakini pia na Quicksilver, who is the best, nani yuko spidi sana, lakini the next coming session tutaliongelea hili swala. Tuingie logo ya tano au character wa tano ambayo wanamuita Green Lantern. So Green Lantern, ile lantern symbol, ile symbol ya taa ya kijani, ishara yake ni kuwa mapenzi thabiti na ujasiri pia. So Green Lantern Corps huwa hutumia nguvu za mapenzi kwa kupingana na uoga wao. So na kuna kauli yao moja sana ambayo maarufu wanaipenda kuitumia kinoma. Waoga anasema, "In brightness day, in the blackest night, no evil shall escape my sight." Yani katika mwangaza wa mchana, lakini pia katika kiza cha usiku, hakuna ubaya wowote ambao unaweza kukimbia katika macho yangu. Ni kati ya msemo mmoja mkali kinoma na msemo wa kishujaa kinoma na msemo ambao hata adui yako akiusikia basi lazima apate uoga. So tukienda moja kwa moja katika character wa sita au symbol ya sita ambao anaitwa Aquaman. Aquaman tunaona yeye symbol yake ni ile imekaa kama A, I mean A trident. Ana A kama umbo la trident fulani hivi, mkuki wa baharini ule ulivyokaa kule mbele. So ile A trident inawakilisha utawala juu ya bahari, lakini pia na uhusiano wake na Atlantis. Sasa kama ni chotara hivi kashare duniani, lakini pia na baharini, watu wa Atlantis hivyo. So tuende katika logo ya saba, logo ya mtaalam Shazam. For real, Shazam ni kati ya character ambao mimi binafsi I don't like it. Siwapendi for real. Kutokana na jokes zake, I mean it's two jokes like, oh, come on, it's childish, vitu kama hivyo. Yeye pia ana lightning bolt katika suti yake. Logo yake ina radi kama The Flash, lakini tofauti yake ya logo ya The Shazam inawakilisha nguvu za miungu like Solomon, Hercules, Atlas, Zeus, Achilles, Mercury na wengine. So ni ishara ya nguvu ya kimiungu na mabadiliko kutoka kwa Billy Batson kwenye Shazam. So hizo ni baadhi za logo na maana zake kutoka kwa character wa DC, I mean DCU. Hizo ndo logo na maana zake. Nafikiri tuishie hapa kwa leo, lakini next session basi nitatafuta logo zingine na nitawaletea niwajulishe hizo logo zina maana gani. Lakini tukimaliza DC tunajua tunahamia wapi. Wale Marvel fans basi mjiandae, soon tunakuja na meaning of the logos za characters wa MCU, tuelewe nao pia wamebeba nini katika logo zao, kuna maana gani kubwa. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili watu waweze kupata uhondo kama huu, lakini pia waweze kuwa na uelewa mkubwa juu ya hivi vitu. Mimi ni CHIBO47, tukutane next session. Bye bye.